Asanteni sana. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Nataka nishukuru Peter Salasya ya kwamba kama tungekuwa na wabunge kutoka Western Region kama PK Peter Salasya, Western tungekuwa mbali sana. Ya kwamba hatuwezi danganya Ruto ati SHA inafanya. The first time tumekuwa na mwanaume kuambia rais mbele yake ukweli peupe ya kwamba rais, hawa ni wakora, wanakula pesa yako na wanakudanganya na SHA haifanyi kazi. Mungu akulinde Mheshimiwa PK. Tumekuwa na viongozi wa Tundu. SHA inafanya kazi kama mwingine inatoka hapa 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 nini? Hapa Kikuyu. My friend, tuige viongozi vijana kama PK Salasya. Hakuna haja udanganye rais kwa sababu kuku wenu. Salasya ameambia Ruto kweli ya kwamba Mheshimiwa Rais, SHA haifanyi kazi na ukweli SHA haifanyi kazi.
Lakini hatusiki babu.
Ngoja bwana, hapo silete ujinga ya babu hapa.
Yawa.
Ya kwamba PK Salasya ni mtu ambaye anapigania mnyonge, na hizo ndio viongozi tumekosa. Tuko na viongozi wanapeleka tumbo zao, wengine wanaomba miradi kwa matanga ya mama ya mtu, badala wazungumzie ambie rais ukweli. Mimi nataka kuambia jamii ya Western Kenya, mungekuwa na wanaume kama wao, kama Salasya. Salasya angekuwa kiwango ya Tuoli, Western Kenya ingekuwa tajiri. Salasya angekuwa kama Wetangula, Western Region wangekuwa na mali zaidi, hatungekuwa na maskini. Angekuwa kama Musalia Mudavadi ambaye analisha tumbo yake, Western wangekuwa na mali zaidi. Ukienda Vihiga mali West nani we mnana toka Mudavadi, my friend, ni chafu, hakuna hata barabara.
Yes.
Hakuna, kwa sababu anajali tumbo yake. Enda Khwisero mali Atule natoka, uangalie shule vile iko, watu wale bado wanakaa kwa sakafu. Kwa sababu gani? Binafsi ya tumbo. Waluya, muangalie huyu kijana wenu huyu ambao wote wanasema ni chizi. Salasya sio chizi.
Bas.
Salasya ni mtu anatumia common sense.
Salasya power.
Salasya ni mtu anatumia akili yake. Nitajia wabunge wote wote ambao walikuwa.
Tuenda kuoa.
Nitajie mtu ambaye alikuwa anataja masuala ya mwananchi. Hiyo katika kwenye mkongamano ya Mheshimiwa Rais ni kupea rais heshima. Yaani yeko mmefanya, lakini the end of the day mwananchi anaumia. Salasya akamwambia Mheshimiwa Rais, mimi niko hapa nitakutaka kuambia leo, aidha kama itakufurahisha ama utakasirika, lakini ukweli ya mambo SHA ifanyi kazi.
Haifanyi kazi.
Na hiyo ndio matokeo yenye tuko nayo.
Wachne. Na Ruto pendi ukweli.
Hiyo tumeconfirm Mama Lucy.
Tutamwambia.
Tumeconfirm mahali popote, hadi private hospital tumeconfirm ya kwamba SHA haifanyi kazi. Mungu akupe hekima. Na hii nataka kuambia Waluya, mko tuna viongozi watatu. Mmoja ananacha talent ambaye ni Masengeli, mwingine anawapigania nyinyi kule ambaye ni Salasya, mwingine ambaye ana rais ambaye mtarajiwa Natembeya. Au wote kuwapeka pamoja mtakuwa na uongozi. Central Region wako na mali kwa sababu viongozi ambao walikuwa wanapigania Wakikuyu. Kule Gusiland Wakisii wako na mali kwa sababu Simon Nyachae alikuwa anapigania nani? Wakisii. Luo ni maskini kwa sababu tumbo kirat ya viongozi. Waluo ni maskini kwa sababu tumbo kirat ya viongozi. The same na jamii ya Masai, jamii ya Kalenjin na Coast Region. Kwa sababu gani? Tumbo kirat. Sasa taja Wakosi wako na waziri wangapi? Wawili. Nini wanafaidika nayo? Luo Nyanza watatu. Nini wanafaidika nayo? Tumekuwa ni kwa energy, minister wa energy tumekuwa na watu wawili kabla huyo wa James Wandayi. Na Luoland hakuna mahali kuna sitima. Unauliza hao watu walikuwa wanapeleka hiyo sitima wapi? Jamii ya Gusii na jamii ya Pwani ya Western. Nataka kuambia nyinyi Waluya, msidanganywe na tapeli Mudavadi ambaye amechukua chama yake ameweka kwa UDA kwa sababu hana vision. Vision yake ni kusiba na kunona kuvaa koti kubwa. Hiyo ndio vision Mudavadi ako nayo. Yeye hana akili ya kusaidia Muluya. Kama kijana huyu hajaoa anatetea Muluya hivyo, je, akikuwa kiwango ya Mudavadi atasaidia Muluya kiasi gani? Huyu ni kijana hadi Atule amechukua simu kumpigia ati hao sijui enda pole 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 ya wizi. Atule amevaa nyororo kwa shingo wakati Western hakuna maendeleo. Sio nyororo aenda use ndiye ajenge naye barabara kule kwao. My friend, lazima tu focus. Salasya zidi kukuwa na hekima kama hiyo. Tunataka viongozi wanaambia Mheshimiwa Rais, rais ni rais wetu. Tunamwambia Mheshimiwa, hapa kuna maendeleo na hii ifanyi. Hatuko mahali kupigia rais makofi mahali kwa kitu ifanyiki. Na hii ndio unaona wakikuwa wamegang up.
Si kwa sababu Ruto ni mbaya, uongo imezidi kushinda kweli. Uongo mchana asubuhi, uongo nimetenga nimeweka na kutendereza. Yeye ndio bishop, yeye ndio pastor, yeye ndio mtakatifu, yeye ndio mwanakwaya.
Nitaweka
Everything is president. My friend, Wakikuyu si wajinga. Waliahidiwa hawajapata. Sasa Waluo ndio wanafanya pia all president anaenda shamba ya miwa. Tunataka kuona kama Mumias inasiaga tani 20 ama tani 10 kwa siku. Si tani 3. Tani 3 hizo ni ujinga. Mambo ya rais kuenda kwa shamba ya miwa hatupei faida. Kwanza komeshe mambo ya marafiki zake kuagiza sukari hapa Kenya. Akomeshe kitu kama hiyo.
wakina Sulu.
Kama kuna njia mwafaka ya kufanya Mumias ifanye kazi na Sony, akomeshe wale wakora ambao wanamfuata. Kuna wale wakora ambao wako nyuma ya Mheshimiwa Rais. Kama rais ajui, afanye uchunguzi kama rais wa Jamhuri wa Kenya, ajua hao wakora wakomeshe mambo ya kuleta sukari hapa Kenya. Ndio Mumias ifufuliwe, ndio Sony fufulie, ndio Muhoroni fufuliwe, ndio Nzoia isiage mia ya kutosha. Hatutaki tani 2, tani 3, tunataka tani 10 ndio tunajua kwamba Mumias imefufuka. So Waluya, msimame nyuma ya Mheshimiwa Salasya na Masengeli na Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Hawa tu watatu ndio tuwakomboa.
Godo More.
Ukingojea wengine, my friend, utangoja hadi mamaka kufe na usaulike kabisa na kuna mahali kitu utapata. Hiyo ndio kweli ya mambo. We must to change. Hii mambo ya change, wengine wanatapatapa, so wanafuata rais kama inzi ambaye anafuata mtu kwa choo. Lakini nataka kuzungumza. Angalia Western umaskini yenye iko. Na kuna mtu anataka kuzungumza, Atwoli analea tumbo. Atwoli unafikiria kuna mimba ya mwezi 4. Analea tu tumbo pole pole. Angalia Mudavadi, unafikiria amebaki wiki moja azae. Analea tu tumbo pole pole. Hawezi zungumza tatizo ya Muluya. Angalia ule ambaye ya macho 4. Ana haja ya kutetea Muluya. Then tukuja hapo tupige marais makofi.
Wetangula.
Jukumu letu kama wananchi, jukumu letu kama wanasiasa wachanga ni kuangalie ya kwamba kama tuko na bandera kwa serikali, hiyo bandera tunataka kuona nguvu yako na uwezo wako kule mashinani.
Kweli kweli.
Mkisii ukipea kazi utaona kama kuna bandera. Mkikuyu ukipea kama ni minister, ukienda kwao village utaisha kwamba hata kuna kiongozi anafanya kwa serikali. Lakini Mjaluo na Muluya wanatafuta wanawake Nairobi.
PR.
Hiyo ndio kazi wanafuta.
Wamekatalia Nairobi.
Wamekatalia Nairobi. Ukienda kule region kwao ule mashinani hakuna maendeleo. Enda kwao kwa kina Mudavadi leo hii na nawaambia. Enda kusha kwa kina Atwoli ndio uta confirm.
Hata barabara.
My friend, hakuna tofauti na kiongozi, hakuna nothing at all. Kwa sababu gani? Amejenga wapi? Kajiado.
Kajiado.
Huko anaenda kwa jengo kwa Masai. Huko kwa Kusera hawezi fanya chochote. We must to change. Tuko na viongozi Mungu ametupea kama Salasya.
Anasema walio watamsumbua huko.
Kwa sababu ni mchoyo, analea tumbo yake. Mungu ametusaidia na PK, ametusaidia na Masengeli, na ametusaidia na Natembeya. Tushikilie hapo. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia watu wa Kandara constituency, tuko na viongozi na mimi pia kama kiongozi nasimama Embakasi Central constituency. Pia Kandara constituency tuko na kijana msafi ambaye anajulikana kama Paul Mbuthia, ya kwamba hatutaki pesa ya serikali, hatutaki pesa ya mtu yoyote.
Paul Mbuthia.
We have our money.
Yes.
Tutafanya naye campaign.
Yes.
Jukumu letu kama vijana ni kuleta faida kwa ground.
Kano, kano.
Hatuko mambo ya biashara ya kutengeneza pesa.
Kano.
Paul Kimani Mbuthia ako na hela zake na jukumu lake ya Kandara ni kufanya wanakandara wakuwe na maendeleo. Si ule mzee amechaguliwa na UDA kufuata tu Ruto kila mahali.
Kabisa.
Kazi yake ni kupiga makofi.
Kweli. Kweli.
We need change. Na uchaguzi na mambo ya mabadiliko yanakuja na vijana. Ndio maana naambia vijana, mahali popote mlipo, simama.
Yes.
Jaza hiyo nafasi.
Jaza hiyo nafasi ya wazee.
Tuko, tuko.
Ukisema ni mzee mbaya, ng'oa mzee, weka hapo. Ndio maana Uhuru Kenyatta alisema kwamba tupiganie haki yetu. Ndio maana nasema kwamba Mheshimiwa Paul Kimani Mbuthia, Kandara constituency, hatukuji kubembeleza, tunakuja kuchukua sababu tumejua ya kwamba we have our money, tunataka mageuzi, watoto wasome.
Oburu anaenda home. Paul Mbuthia. Anataka ni MP. Yeah. Yes.
Ukienda Murang'a constituency, Murang'a County, Kandara constituency ndio hakuna shule. Shule ni mbaya, elimu ni mbovu. Kwa sababu gani? Yule mbunge ako pale anafanya maslahi ya Mheshimiwa Rais, lakini hana jukumu ya kusomesha wana Kandara constituency. So wana Kandara, tuko na dawa ya maendeleo, tuko na dawa ya elimu. Paul Kimani Mbuthia, Kandara constituency 27.
Mbuthia. Hapo, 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 hapo.
Jambo la mwisho kabisa, sisi kama watakatifu, watu wa Maina Njenga, ambao tunaamini kwamba bishop yetu ni moja, ni honorable mheshimiwa chairman ya machairman.
Paul Mbuthia. Yes. Yes.
Tunataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua na nyumba yake na wale wakora ambao wanamfuata, koma kutaja Njenga Maina kwa kinywa chako. Hatuna biashara na sisi kama watu wa Maina Njenga hatuko kwa serikali, tuko nje. Sisi tulipigia Raila Odinga kura, hatukuchagua nani? William Ruto.
Ni wewe kama Gachagua ulimchagua nani? Mheshimiwa Rais William Ruto, na tukakubali ya kwamba tu ni rais for time being hadi amalize term yake ya kwanza 5 years. Hatuwezi badilisha hiyo. So wewe kama kuna chuki na William Ruto, enda State House, pigia simu, mumalize nyinyi kivyenu. Usiingishe Bishop Maina Njenga kwa vita yenu. Vita yenu ya Ruto, kama ulikuwa mahali mlikuwa mmekutana mkaweka agreement, tafuta Ruto, pigia simu.
Warudi huko.
Kama ni kwa kanisa, tafuta hiyo bishop ambayo aliwaunganisha kwa hiyo ndoa yenu ya UDA, mwende mtatue ndoa yenu.
Yes.
Maina Njenga sio mhalifu. Na kama ni mhalifu, wewe pia ni mhalifu. Wakati ulikuwa DO ulihangaisha Wakikuyu ambao ni jamii yako.
Amenyonga wengi.
We have full evidence. So ukitaja umenyonga wengi.
Alibeba hata mahindi ya wenyewe, hata mahindi alibeba.
Yes. So ukaibia Wakikuyu.
Na IDP. Yes.
So ukijaribu kujifanya hatuendi msafi kushinda Wakikuyu, we cannot tolerate nonsense ya Mheshimiwa Gachagua.
Hapo, hapo
Wewe Gachagua wewe.
We cannot.
mjukuu. We don't want.
Sisi kama vijana wa Uhuru Kenyatta chini ya Mheshimiwa Chairman Maina Njenga, tuko hapa tukuambie, tukukukanya.
Yes. Yes. Yeah.
Wewe siasa unapiga siasa ya fitina, siasa ya ukabila, piga kwa bedroom yako.
Yes.
Wakikuyu hawezi usiwa uoga ya Mungiki. Mungiki ni ya mama yenu.
Yeah, waambie.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Ndio.
Pili, terrorist, enda mterrorist akina mama yenu. Central we have peace. Na kiongozi wa Kingpin ya Mlima Kenya ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai.
Yes.
Maina Njenga hana interest ya Kingpin.
Yeah.
But wakati akifika akitaka atapewa kwa sababu yeye pia ni mwanaume.
Ndio. Na anatosha.
So mambo ya Gachagua kuingiza baridi kwa mambo ya petty petty politics. Maina Njenga kuna pesa yake.
Yeah.
Hataki pesa ya Ruto, hataki pesa ya serikali. Ameishi kila mara akikosoa serikali nje ya serikali. So we kama unaingiza ubaridi, my friend, tafuta ndoa yenu na William Ruto mtengeneze. Kama Ruto amekukataa kama bibi yake mkubwa, tafadhali
Aende mapema.
Amekureject.
enda utulie, wacha Ruto pambane na Kindiki
Atafute bwana mwingine.
Yes.
ambaye ndiye ameletwa. Sisi hatuna shida na wewe, lakini ile siku utasimama utaje wa Mungiki ama Mount Kenya,
Yes. We. Utajua hujui.
Kanyo.
hiyo ndio tunakwambia.
Hapo.
Ukienda makanisa ukitaja Mungiki uame Mount Kenya, kwa sababu ukitaja mambo ya Mungiki sasa tunakwambia sasa tunakuja kwako kama Gachagua, tuambie Mungiki ni mnyama aina gani na anakaa vipi.
Nakwambia Maina Njenga. Gachagua.
So ukituambia huyu ni Mungiki, tutaconfirm wewe ni Mungiki. Na kwa nini Gachagua amejua wewe ni Mungiki? So Gachagua ndio kiongozi wa Mungiki, kwa sababu yeye ndiye anajua Mungiki.
Yes. Yes. Hapo.
Hapo, hapo, hapo.
Si yeye ndiye anataja Mungiki.
Gachagua ndo Mungiki.
Hapo.
Gachagua ndo Mungiki.
So kama Gachagua ndiye anataja kuna Mungiki Mlima Kenya, Gachagua ndio kiongozi wa Mungiki, kwa sababu sisi hatujui Mungiki ni nani, lakini yeye anajua Mungiki.
Yeah. Mgikni. Yes.
So inamaanisha yeye ndio kiongozi wa Mungiki.
Yes.
Kwa Mungiki
Mgikni.
So Gachagua, koma mambo ya Mungiki unataka kuleta Mlima Kenya, hiyo Mungiki yako tutadili na wewe.
Gachagua.
Akome.
Wachana Maina Njenga, wachana Uhuru Kenyatta.
Tutapambana na wewe.
Wewe ni muizi ambaye ameibia Mama Ngina mbuzi.
Hey.
So tunakukanya.
Na akakunya mpaka kwa shamba.
Wacha tujasahau. Umeibia Uhuru Kenyatta mbuzi, ukaibia mama mjane, Mama Ngina mbuzi zake. Tunakuona.
Mungu pia anaona wewe.
Mambo yako hii, Mungu pia anakuona. Tutadili na wewe na dhuluma Maina Njenga. Asanteni sana.
Narudisha mali ya bibi ya ndugu yake.
Haya. Twendeni.